Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Najisikia Tena Kuua. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Bwana Kitenge akiwa anaendelea tu kuwaza kuhusu tukio lililomtokea asubuhi ya leo wakati anaamka, la kutokewa na mwanamke ambaye huyu ni kweli kabisa waliwahi kuwa wapenzi utotoni, na leo anamwambia kwamba eti yeye ndiyo sababu ya kumharibia maisha. Kwa sasa anamchukia sana na anataka kumuua. Huku kazini kwake pia katika ofisi yake ya kuchapisha vitabu kuna kesi alikuwa anaipokea, ambapo mwandishi Bwana Bazo Ramadhani anasema kwamba kitabu chake ambacho alikuwa ameleta hapa ili kiangaliwe, halafu anaambiwa kwamba eti akionekani. Yeye alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba Bwana Kitenge alikuwa na mpango wa kukiiba na kuacha kwake. Hii ni sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Miswada yake mingi Bwana Bazo Ramadhani ilikuwa inapotea, na huu aliompatia Kitenge ulikuwa ni wanne kati ya zile ambazo zilikuwa mikononi mwa wachapishaji. Alikuwa anaupenda sana mswada huu na kuuthamini mno kuliko yote. Hakudiriki kabisa kuutuma kwa posta, bali aliupeleka kwa mkono wake mwenyewe mara baada ya kuitafuta sana ofisi hii kwa siku kadhaa. Matumaini yakamzidia mara baada ya kumwona Kitenge, mtunzi mashuhuri kabisa, akiwa na tabasamu mara baada ya kusoma sehemu kadhaa siku ile alipoleta. Eti leo hii ambiwa kwamba hauonekani, wakati alikuwa na uhakika wa asilimia zote 102 kwamba mswada huo ulikuwa mitamboni. Asingeweza kabisa kuvumilia. Alikuwa anajiapiza kwamba ni lazima huu uwe mwanzo wa faraja zake ama uwe mwisho wa mateso yake. Unaniuliza swali kwamba nani alinipa hilo wazo? Sina haja ya kumtaja. Alikuwa anazungumza vile Kitenge kwa swali jingine. Sawa, hakuna shida. Lakini kile ambacho nataka ni kuambia wazi kabisa kwamba njama zako ziko hadharani, na kama utaendelea nazo utapoteza bure maisha yako. Saa 8 kamili za mchana nitarejea tena hapa. Nahitaji kukuta mswada wangu, vinginevyo kichwa chako kitakuwa halali yangu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Bazo Ramadhani na kisha kutoka na kuufunga mlango kwa nguvu. Rusi akajaribu kucheka kicheko ambacho alikikatiza ghafla, na ilikuwa ni mara baada ya kuhisi kwamba hakikuwa na ladha yoyote ya kicheko. Kadhalika macho ya Kitenge ambayo yalikuwa yanamtazama kwa namna ya kutisha ilikuwa ni sababu nyingine iliyopelekea kumkatiza kicheko chake. Usijali bosi, atakuwa na wazimu tu, alikuwa anazungumza vile Lucy. Labda itakuwa ni kweli, lakini swala ni watu wangapi wenye wazimu watakaonisumbua asubuhi ya leo? Hilo ndilo swali. Na nisipoangalia hapa wanaweza kuniambukiza wazimu wao hata mimi pia. Alikuwa anazungumza vile Kitenge. Alipoona Rusi alikuwa anapanua mdomo wake kwa ajili ya kuuliza swali, akamkatiza kwa kuongea yeye haraka haraka. Hatuhitaji watu wengine wenye wazimu kama hivi katika ofisi hii. Jitahidi kutafuta mswada wake umpatie. Usisahau kumuonya asilete kazi yake nyingine tena hapa. Hatuhitaji kupokea kazi yake nyingine. Alikuwa anazungumza vile Kitenge. Mara baada ya kumaliza kuzungumza hivyo alitoka nje. Huko nje Bwana Kitenge hakujua kabisa aelekee wapi. Moyo wake hakumpatia kabisa uelekeo wa kwenda. Kurejea ofisini kwake roho ilikuwa nakataa vile vile. Kwa muda alidoa tu pale nje ya ofisi yake akiwa anatazama pande zote. Mara akajikuta alikuwa anafuata miguu ambayo ilikuwa imeanza safari bila idhini yake. Miguu hiyo ilikuwa inamuongoza mpaka kwenye coffee bar chini ya Telephone House. Hapo aliwakuta baadhi ya marafiki zake ambao hawa walimkaribisha kwa kahawa ambayo aliinywa vizuri tu, japo hakuwa anashiriki kwenye maongezi yao. Mara baada ya muda akajikuta alikuwa anabaki peke yake. Miguu yake Bwana Kitenge ilimchukua tena mpaka British Library, ambapo alishika kitabu hiki na kile na kukodolea macho maandishi, lakini akiwa haoni chochote kile. Mawazo yake yalikuwa yanatatanishwa mno na siku hii ya leo.
Ulikuwa ni wazimu? Alikuwa anajiuliza vile maswali. Ina maana kwamba mpaka Bazo Ramadhani pia atakuwa ni mwenda wazimu? Na vipi kuhusu kisa chake ambacho amekiandika kwenye kitabu chake? Si ni kweli kabisa kinatosha kuwa hadithi nzuri? Hadithi ya mtunzi aliyechanganyikiwa ambaye mara baada ya kushindwa kuitumia vizuri kalamu yake, sasa anatumia mdomo wake kwa ajili ya kutoa vitisho. Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Bwana Kitenge, na hatimaye akajipatia jibu kwamba hiyo ilikuwa ni hadithi nzuri na ataiunganisha na tukio la mwanamke machozi. Atawafanya wote kama wahusika wakuu kwenye kitabu chake. Lakini sasa mwisho wa hadithi itakuwaje? Swali hilo alikuwa anajiuliza tena na akalipuuza tena. Alijiambia tu kwamba atapata mwisho wa kuridhisha mara baada ya hadithi kuanza. Mara akasikia furaha ilikuwa inamjia tele katika moyo wake, na pengine alisheka kwa nguvu kwa sababu aliwaona watu kadhaa ambao walikuwa wanasoma kimya kimya katika maktaba hii, walikuwa wanainua macho yake na kumtazama. Akatoa mezani kitabu ambacho alikuwa nacho mkononi na kisha kutoa nje. Akaifuata tena barabara ya Samora mpaka akafika kwenye sanamu ya askari posta. Hapo alielekea baharini akiendea hoteli ya New Africa. Hotelini hapo alipata kiti katika meza ambayo hii ilikuwa imekaliwa na wazungu watatu. Mmoja alikuwa ni mwanamke. Bwana Kitenge aliagiza bia 4 aina ya Safari. Aliwakaribisha wale wazungu pia wajumuike naye. Walipokataa akazinywa zote mwenyewe moja baada ya nyingine. Mara baada ya hizo bia akaagiza whisky, na kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anakunywa haraka haraka, haukupita muda akawa hajiwezi. Mmoja kati ya wazungu wale akamwinamia na kisha kumnong'oneza, "Tafadhali, nafikiri kwamba umekunywa sana kupitiliza. Naweza nikakusaidia kukupeleka nyumbani?" Alikuwa anauliza pale swali hili mzungu kwa lugha ya Kiingereza. Kitenge alimkosa kosa kumpiga kofi na huku alikuwa anazungumza, "Toka hapa mshenzi wewe." Alikuwa anazungumza pale Bwana Kitenge. Wazungu hawa wakaondoka na kuhamia meza nyingine. Kitenge aliendelea tu kunywa na kisha usingizi ukamchukua pale pale, akainamia meza na kujilaza kwa starehe. Mara baada ya dakika chache Kitenge aliinuka, akajikongoja na kuiendea taksi. Dereva akamsaidia na kumwingiza ndani ya taksi. Mara baada ya kumuuliza ni wapi ambako alikuwa anaishi, Kitenge alitazama kwa tabu saa yake ambayo ilikuwa nasema kwamba sasa ilikuwa ni saa 2 za usiku kasoro dakika kadhaa. Naelekea Magomeni Mapipa, nyumba nambari 12. Alikuwa anajibu vile Kitenge kwa sauti ya kirevi na huku alikuwa analala tena. Kilichokuja kumzindua tena alikuwa na dereva ambaye huyu alikuwa anamsuka suka na kumwamsha kwamba walikuwa wameshafika. Kitenge akajikongoja kuingia mpaka ndani, lakini nusura amgonge mama mwenye nyumba ambaye huyu alikuwa amesimama tu mlangoni akimtazama kwa mshangao, kwa sababu alikuwa hajawahi kabisa kumwona Kitenge hata siku moja akiwa amelewa kiasi kama hiki. Kitenge alifungua mlango kwa shida. Alipoingia mpaka chumbani kwake hakujishughulisha kabisa kuwasha taa wala kuvua viatu, akajibwaga kitandani na kuanza kukoroma pale pale. Ilikuwa ni usiku wa manane ambao Bwana Kitenge alikuta alikuwa anakurupuka ghafla kwa maumivu makali ambayo aliyahisi alikuwa anapenya kifuani mwake. Mkono uliokuwa na nguvu ulimkandamiza asiwezi kabisa kuinuka kutoka pale kitandani. Mkono wa pili ulimzima mdomo wake hata akashindwa kabisa kutoa sauti. Pigo la pili lilikwenda kupenya mpaka katika moyo wake. Kitenge alihisi maumivu yalikuwa yanapungua na badala yake akamezwa na usingizi mzito wenye kiza cha kutisha. Ulikuwa na usingizi ambao ulifanya asisikie chochote pale ambapo kisu kilipopenya kwa mara ya tatu katika kifua chake. Tukielekea tena upande wa pili, huku kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Zungumza kama mwanamume, Sajenti Abdara. Zungumza lugha ya kiaskari. Huyo mtu amekufa ama ameuawa? Inspekta wa jeshi la polisi, Inspekta Kombora, alikuwa anauliza vile swali kwa kufoka. Macho yake alikuwa ameyatoa kweli kweli.
Ameuawa afande. Sergeant Abdalla alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaweka faili ambalo hili lilikuwa mikononi mwake. Na taarifa kamili ya kifo na mauaji yake utaipata kwenye hili faili afande. Alikuwa anazungumza pale Sergeant Abdalla. Inspekta Kombora alipokea faili hili na kisha kulitupia jicho la haraka haraka na kisha akatazama saa yake ambayo hii mshale wa dakika ulikuwa juu ya 12 na mshale wa saa ulikuwa juu ya 8. Ghafla aliinua uso wake na kisha kumtazama Sergeant Abdalla. Macho yake yalitulia kwa muda juu ya uso uliokuwa na macho mang'avu. Macho yake akateleza mpaka juu ya kifua chake kipana na kiwiliwili kirefu ambacho kilikuwa kinatoa picha ya ukakamavu. Ingawaje alikuwa anamtazama kijana huyu, ni macho tu ndiyo yalikuwa anamuona. Kifikra bwana Inspekta Kombora alikuwa mbali kabisa. Alikuwa anafikiria kifo hiki na kujaribu kulinganisha na simu ile ambayo aliipokea siku ya jana kutokea kwa mtu ambaye hakuwa anajulikana kwamba alikuwa ni nani, mtu ambaye alisema kwamba alikuwa anajisikia kuwa mtu. Sauti hiyo ambayo ilikuwa haina chembe yoyote ya mzaha ilikuwa imemfanya Inspekta Kombora ashinde kutwa nzima ya jana akiwa na hofu ya kupokea habari mpya ya mauaji. Usiku ulipoingia hofu yake ilimzidi zaidi, kwa sababu mara nyingi na usiku ndio ambao waovu wanapendelea kutenda mambo yao. Inspekta Kombora hakupata kabisa usingizi kiukamilifu. Kila sekunde alikuwa anategemea kupokea simu ambayo hii ingemfahamisha kwamba kuna maafa yalikuwa yametokea. Kwa sasa asubuhi kulipokucha bila habari hiyo kumfikia, alianza kufarijika akidhani ya kwamba pengine alikuwa ameipatia uzito usiostahili ile sauti, na inawezekana pengine huyo mtu alikuwa ni mlevi tu ama mpungufu wa akili, na hata mtu mzima kabisa ambaye huyo alikuwa na muda wa kuchezea, na ndipo akaamua kutumia muda wake kuwasisimua polisi. Lakini sasa mawazo hayo yalimtoka mara moja Inspekta Kombora, na ilikuwa ni mara baada ya kupokea simu ya kumjulisha kuhusu kifo hicho alipokuwa anajiandaa kuja huku kazini. Nani aliyeuawa? Alikuwa anauliza pale swali inspekta huyu wa jeshi la polisi kwenye simu hiyo. Ni Kitenge afande. Kitenge? Tuna vitenge madukani Sajini Abdalla. Na kuuliza swali kwamba ni nani ameuawa? Ni Kitenge Kondokondo afande, yule mtunzi mashuhuri kabisa wa hadithi za ujambazi na upelelezi. Unasemaje? Alikuwa anauliza pale kwa sauti ya mshtuko mno Inspekta Kombora. Alifahamishwa kwa ufupi maafa hayo jinsi vile ambavyo yalikuwa yametokea. Ndipo sasa Inspekta Kombora akaharakisha kuja ofisini kwake ambako huku ndiko anakabidhiwa faili la mkasa huo ambalo bado alikuwa ameduaa tu analitazama kabla hajaanza kulisoma. Ungelisoma haraka haraka afande, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hayajaanza kutekelezwa ambayo anaisubiri idhini yako tu basi. Na kwa maoni yangu ni kwamba muuaji hayuko mbali kabisa, tutamtia mikononi mara moja. Sergeant Abdalla alikuwa anazungumza vile kumzindua huyu mkubwa wake wa kazi. Inspekta Kombora aliyateremsha macho yake mezani na kuanza kupekua hilo faili. Hakujishughulisha kabisa kuipokea saluti ya Sergeant Abdalla wakati alipokuwa anaondoka. Badala yake alizungumza kama kwa kuongezea hivi: usiende mbali Sergeant, nitakuona mara baada ya hili. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Kombora. Alianza kusoma faili hili kwa makini kabisa. Hakukuwa na mengi zaidi ya aliyokwisha kusimuliwa tayari. Marehemu Kitenge alikuwa ameuawa kwa kisu baina ya saa 4 mpaka saa 8 za usiku hivi, na maiti yake ilikuwa chali juu ya kitanda. Na kwa mujibu wa daktari ni kwamba marehemu alikuwa amelewa sana kabla ya kufa. Kwa sasa hakufanya vurugu yoyote kabla ya kukata roho. Ripoti ya wataalamu wa vidole inasema kwamba haimo alama yoyote ya vidole zaidi ya zile alama za marehemu mwenyewe, jambo ambalo linaonyesha kwamba muuaji ama wauaji walikuwa wamevaa gloves maalum kwenye mikono yao kabla ya kugusa kitu chochote humo ndani, na hata silaha ambayo walikuwa wametumia haikuonekana. Taarifa ilikuwa inazidi kusema kwamba aliyetoa taarifa polisi alikuwa ni mmoja kati ya wapangaji, ambaye huyu aliarifiwa na bibi kizee mwenye nyumba, ambaye ndio aligundua maiti hiyo alfajiri. Kilichokuja kumsisimua zaidi Inspekta Kombora katika ripoti hiyo ilikuwa ni madai ya huyo bibi kizee kwa makachero kwamba alikuwa anamjua muuaji alikuwa ni nani, Na eti alikuwa ni mwanamke ambaye alimsikia kwa sauti alikuwa anajiapiza kwamba ni lazima tu angemuua Kitenge. Na hilo Inspekta Kombora hakuwa amelitegemea kabisa. Kwanza kabisa hakutegemea ufumbuzi uje kwa urahisi namna kama hiyo. Lakini pili, hakudhania kabisa kwamba eti muuaji angekuwa ni mwanamke. Sauti iliyosikika kwenye simu aliyopigiwa jana na yule mtu aliyedai kwamba eti alikuwa anajisikia kuua ilikuwa ni sauti ya kiume. Kwa sasa hata yeye alikuwa anaamini kabisa kwamba muuaji atakuwa ni mwanaume. Alinyanyua simu yake na kumtaka opereta amwite Sergeant Abdalla ofisini. Ndio afande. Sergeant, wewe binafsi unaionaje hii kesi? Unaweza kuiamini maneno aliyozungumza huyu mama au? Kusema kweli kabisa afande, mpaka dakika 5 zilizopita nilikuwa naiamini afande kwa asilimia. Sikiliza Abdalla. Inspekta Kombora akamkatiza kwa ukali Sergeant Abdalla kabla hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka zungumze. Hatuna muda wala nafasi ya kuzungumza kwa mafumbo, sawa sawa. Katika ripoti yako mwenyewe unasema kwamba silaha ya mauaji haikupatikana, si ndio? Kwa sasa hilo peke yake linatosha kukufahamisha kwamba muuaji bado ana nia au ana uwezo wa kufanya mauaji mengine tena kwa silaha ile ile ama kutumia silaha nyingine, na tena wakati wowote ule. Hatutaki jambo hili litokee tena. Sasa haya mambo ya kuamini ripoti yako mwenyewe dakika 5 zilizopita yanaingia vipi kwenye swali langu ambalo nakuuliza hapa? Alikuwa anauliza vile swali inspekta wa jeshi la polisi Kombora, Sergeant Abdalla akiwa mtu anayemfahamu vyema kabisa ofisa wake, hasa katika masuala ya namna kama hii, kwamba huwa hapendi kabisa mzaha wala maneno mengi. Alitabasamu kwa uficho na kisha akamjibu mara moja. Nilichokuwa nataka nizungumzie hapa afande ni kwamba taarifa hiyo ya mama mwenye nyumba alinipatia mimi mwenyewe asubuhi ya leo, na alikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Nikaelekea kumwamini kweli, hasa mara baada ya kusema kwamba huyo mwanamke ambaye ndio anashukiwa na mauaji ana kila dalili ya kwamba ni mlevi wa gongo pamoja na bangi. Kwa sasa mlevi wa hivyo vitu anaweza kufanya lolote lile afande, hasa pale ambapo anapoondokea kuamini kwamba ni wewe ndiye ambaye umemfanya yeye aishie kuwa mlevi, hali wewe unainuka kimaisha. Alikuwa anazungumza pale Sergeant Abdalla. Sawa. Na ni kitu gani ambacho kimetokea sasa kwenye ripoti yako mara baada hizo dakika 5 kupita? Inspekta Kombora alikuwa anauliza pale swali. Mara baada ya dakika 5 afande, sio kwamba simwamini tena huyo mama, lakini tu nimechanganyikiwa afande. Nilikuwa napiga simu katika ofisi ya marehemu kuwafahamisha maafa haya. Katibu wake akaropoka kwamba eti alikuwa anategemea jambo hili kutokea. Nilipomuuliza kivipi, akasema kwamba anamjua hata muuaji kwa jina na sura pia. Nilipomuuliza kama mtu huyo ni mwanamke, akakanusha na kusema kwamba ni mwanamume na ni mtunzi wa vitabu, na kwamba huyo mtu alifika kwenye ofisi yao akisema kwamba atamuua Kitenge. Kwa sasa wanaona ilivyo ni ngumu sana mzee. Tayari hapa tumetajiwa wauaji wawili tofauti. Marehemu ni mmoja. Kila shahidi hapa anazungumza jambo lake. Alikuwa anazungumza pale Sergeant Abdalla. Ni kweli kabisa inatatiza Sergeant. Hilo ndilo lilikuwa ni jibu la Inspekta Kombora mara baada ya kuwaza sana, na kisha akaendelea kuzungumza. Nitapenda kuonana na hawa mashahidi mara moja. Andaa gari na kisha twende kwanza huko nyumbani kwake, na kisha tutamuona huyo sekretari wake ofisini. Ndio afande. Alikuwa anajibu vile Sergeant Abdalla. Dakika chache baadaye walikuwa ndani ya gari Land Rover wakielekea Magomeni Mapipa. Walipofikia mtaa wa Kiungi ambako ndiko alikuwa anaishi marehemu Kitenge Kondokondo, hawakuhangaika sana kuipata nyumba ambayo alikuwa anahitaji, kwa sababu nje kulikuwa na watu wengi ambao hawa walikuwa wanazidi kuzungumza hili na lile. Inspekta Kombora pamoja na Sergeant Abdalla waliupenya umati wa watu kwa urahisi tu, kwa sababu watu wenyewe mara baada ya kuwaona hawa ni askari wa jeshi la polisi walianza kujitenga kwa ajili ya kuwapisha. Ndani walikuta umati mwingine ambao huu ulikuwa umemzunguka mama mwenye nyumba, ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kujieleza kwa sauti ambayo ilikuwa na shauku kubwa.
Inspekta Kombora aliwataka radhi majirani hao na kumchukua mama mwenye nyumba katika chumba cha marehemu. Sijisikii kabisa kuingia katika chumba hiki baba. Kusema kweli kabisa kinatisha. Bibi huyu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaingia. Usijali kabisa mama, hamna chochote ambacho kinaweza kutokea. Inspekta Kombora alikuwa anazungumza vile bila kumtazama huyu mama. Macho yake alikuwa anatazama kila upande. Ni kama ilivyozungumza tu taarifa. Ni kweli kabisa haikuonekana dalili yoyote ya kwamba kuna muuaji alikuwepo katika chumba hicho. Kila kitu kilikuwa katika hali ambayo ilikuwa inastahili. Ni shuka moja tu ndilo ambalo lilikuwa linaonekana kwamba lilikuwa na damu. Shuka nyingine bila shaka zilikuwa zimechukuliwa na polisi kwa uchunguzi zaidi. Na kisha Inspekta Kombora akarejesha macho yake na kumtazama huyu bibi kizee ambaye alikuwa anazungumza. Wamekuja hapa askari wenzako baba. Wameuliza maswali mengi sana ambayo hayana maana. Muuaji mimi najua vizuri kabisa kwamba ni yule mwanamke tu. Sauti yake ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anazungumza ukweli. Alikuwa anamaanisha kweli ambacho alikuwa anazungumza. Na kama angekuwa na mtu mwingine basi lazima angeiba kitu chochote humo ndani. Yule hakuwa na nia na kitu chochote kile bali kumuua tu basi. Ni kweli mama. Na unaweza kumfahamu iwapo utamuona tena huyo mwanamke? Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Kombora. Bila shaka afande, hata wewe baba pia ukimwona, japo hujawahi kabisa kumwona hata mara moja, lazima utamjua tu kwamba ni muuaji. Ana sura ya kutisha sana. Unafikiri kwamba tunaweza kumpata wapi huyo mwanamke bibi? Alikuwa anaongeza kuuliza vile swali Sajenti Abdalla. Mjukuu wangu, usiniambie kabisa hujui wanakopatikana walevi wa gongo. Ni kweli Dar es Salaam hii ni kubwa sana, lakini nyinyi mnajua vizuri kabisa ni wapi na wapi mnaweza kumpata yule mwanamke. Alikuwa anazungumza vile huyu bibi. Inspekta Kombora alitabasamu kidogo na kisha kuzungumza. Ni kweli kabisa mama, na nakuhakikisha kabisa kwamba tutampata hivi karibuni. Unasema kwamba ulimsikia marehemu alikuwa anamuita Machozi, sio? Ndiyo baba, nitafurahi sana kama mtamkamata yule mwanamke kwa sababu anaweza kuua tena yule. Usijali kabisa mama, tutamkamata tu. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Kombora. Yalifuata maswali mengine ya kawaida tu ya hapa na pale, na ilimshangaza sana Inspekta Kombora kuona huyu bibi alivyokuwa hodari wa kujibu maswali ambayo labda yangeweza kuwatatanisha wasomi na vijana. Walipotosheka na majibu akamshukuru huyu mama na kisha kumwaga wakati ya moto gari na kisha kurejea kituoni. Tukielekea upande wa pili, tunakuja hapa kwenye ofisi ya Black Power Publishers ambayo ndiyo ofisi iliyokuwa inamilikiwa na marehemu Kitenge Kondokondo. Ofisi hii ilikuwa kimya kabisa muda huu ambao Inspekta Kombora pamoja na Sajenti Abdalla walipokuwa wanaingia. Waliwakuta vijana wawili wa kiume walikuwa wameinamia meza zao, na kulikuwa na msichana mmoja ambaye huyu mikono yake ilikuwa bize tu kuchapa. Kombora aliyaona machozi alikuwa anamlengalenga huyo msichana pindi aliponyanyua uso wake na kumtazama. Karibuni. Mmoja kati ya wale vijana alikuwa anatamka polepole. Tunashukuru sana. Maofisa hawa wa jeshi la polisi walikuwa wanajibu vile, na huku alikuwa na keti juu ya viti ambavyo vilikuwa wazi. Mara baada ya hapo yalifuata maongezi mafupi. Inspekta Kombora alikuwa anauliza juu ya hili na kutaka kujua juu ya lile. Mengi yalimsaidia sana Inspekta Kombora, ingawa ni machache ndiyo yalikuwa yamepata nafasi katika daftari lake. Mambo mengi yalikuwa ni yale yale ambayo alikuwa ameshaambiwa kabla. Aliporidhika alimgeukia msichana huyu ambaye alikuwa anajibu kwa nadra sana na kumwita. Tafadhali bibie, unaitwa Rusi, si ndio? Ndio afande. Nafikiri kwamba wewe ndio mwenye ufunguo juu ya swala hili. Namaanisha kwamba ni ushahidi wako ambao huu utatuwezesha kumtia mikononi huyo muuaji mapema zaidi. Unasema kwamba una uhakika kwamba huyu kijana anayeitwa Bazo Ramadhani ndio amemuua Bwana Kitenge Kondokondo, si ndio?
Mimi naamini kabisa kwamba ni yeye, hakuna mtu mwingine. Alikuwa anajibu vile Lucy bila kuwatazama. Ni kwa nini unaamini hivyo? Kwa sababu ni yeye mwenyewe ndio alisema hivyo. Zaidi ya kuzungumza pia, hata alivyokuwa anaonyesha, alikuwa anaonyesha kwamba ni mtu katili sana. Aliporejea mara ya pili, nilipomjulisha kwamba mswada wake bado ulikuwa hujapatikana, alitoa macho na kukimbilia katika ofisi ya marehemu. Na kama angemkuta muda huo, basi naamini kabisa kwamba angemuua pale pale. Na kwa bahati nzuri marehemu hakuwepo ofisini muda huo. Hata hivyo pia hapa Lucy alikuwa anazungumza vile. Lakini sasa mara baada ya kufika hapo alisita na kufuta machozi ambayo haya yalikuwa yanamtoka tu muda wote. Pole sana dada. Pole sana. Alikuwa anazungumza pale Sergeant Abdalla. Na huo mswada wake ulikuwa unahusu kitu gani? Inspekta Kombora alikuwa anauliza pale maswali. Mswada wake ulikuwa unahusu mauaji tu afande. Inaonyesha wazi kabisa kwamba ni mtu ambaye anapenda sana mauaji. Na unafikiri kwamba huo mswada wake ambao alikuwa anaufuata umeelekea wapi? Kusema kweli kabisa afande, hata mimi nashangaa. Hapa tuko na miswada iliyoletwa na waandishi hata miaka miwili iliyopita. Huo mswada wake tumeupokea miezi kama minne tu iliyopita, lakini hauonekani. Kama ungekuwa ni mswada wa kuvutia sana, tungesema kwamba labda mwenzetu mmoja akauchukua nyumbani kwake akausome. Lakini sasa kila mfanyakazi wa hapa ambaye alikuwa amejaribu kusoma mswada wake alikuwa anaona kabisa kwamba hajaandika vizuri, hadithi yake haikuwa inavutia. Ilikuwa ni mauaji tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alikuwa anazungumza vile Lucy na huku alikuwa analia. Inspekta Kombora akamshukuru na kisha kuzungumza zaidi. Na unaweza vipi kutusaidia kumpata huyo mtu, Lucy? Kusema kweli kabisa afande, sidhani kama hauna hata barua yake yoyote yenye anwani yake pengine. Barua ziko nyingi tu afande, na alikuwa anaandika mara kwa mara. Barua nyingine hata tulichoka kabisa kuzisoma kwa sababu zilikuwa ni nyingi sana. Nakumbuka iko barua moja ambayo aliambatanisha na picha yake. Eti alikuwa anasema kwamba wakati tunachapisha kitabu chake basi picha hiyo pia tuiweke nyuma ya kitabu hicho. Basi naomba itafute tafadhali sana. Alikuwa anazungumza na Inspekta Kombora, na mara baada ya upekuzi mfupi katika majarada, Lucy alimkabidhi Inspekta Kombora barua tatu. Moja ilikuwa ni barua pamoja na picha. Inspekta Kombora aliitazama hiyo picha kwa umakini mkubwa, akiwa mtu mzoefu kabisa wa kusoma picha za wahalifu. Alimwona jinsi Bazu Ramadhani alivyokuwa. Alikuwa ni kijana mwenye ndevu changa. Umri wake ulikuwa ni kati ya miaka 22 mpaka 26 hivi. Sura yake ilikuwa na busara, ingawaje ilikuwa imebeba macho ambayo haya yalikuwa yanatangaza mambo mengi sana ndani yake, na hayakuwa na radha ya maisha wala uang'avu wowote ule. Yalikuwa ni macho ambayo ni kama vile yalikuwa yananong'oneza kwa huzuni sana kwamba nimeonewa jamani. Ya, ni kweli kabisa huyu anaweza kuwa muuaji. Alikuwa anawaza vile tu Inspekta Kombora, na huku alikuwa anampatia Sergeant Abdalla picha hiyo. Akafunua barua na kisha kusoma anwani. Ilikuwa ni rahisi kuliko vile ambavyo alikuwa anatarajia. Anwani zote zilikuwa zinataja sanduku la posta la kazini pale Tegri, kiwanda cha kutengeneza vifaa vya plastiki. Basi tunashukuru sana dada. Inspekta Kombora aliaga ghafla tu na kisha kuinuka. Nafikiri kwamba sisi tuondoke tukawahi shughuli nyinginezo. Sawa, nashukuru sana afande. Lucy alikuwa anajibu vile huku alikuwa anainuka na kuwatazama kikamilifu kwa mara ya kwanza. Macho yake hayakuchelewa sana kutazama juu ya umbo la makamu la Inspekta Kombora ambalo nywele zake zilikuwa zimeanza kumezwa na mvi. Uso pia ulikuwa umeshaanza kuingiliwa na mikunjo. Lakini macho yake yalichelewa kidogo kutazama kwenye umbo la Sergeant Abdalla ambalo lilikuwa ni umbo la kiujana ujana kabisa.
Sura ilikuwa ni nzuri na umbo la mwanamichezo. Sajenti Abdalla alipendeza vizuri kabisa katika magwanda yake ya polisi machoni kwa Lucy. Karibuni tena afande. Tunashukuru sana bibie. Sajenti Abdalla alikuwa anajibu vile. Walipofika kituoni sasa, askari hawa walianza maongezi yenye lengo la majadiliano. Kila mtu alikuwa anahitaji kupata wazo la mwenzake. Mimi nafikiria kwamba mwenye nafasi nzuri ya kuua atakuwa ni huyu mwanamke inspekta, kwa sababu yeye ndiye ambaye alifika kabisa nyumbani kwa marehemu. Lakini pia bado anaongozwa na nguvu za bangi pamoja na gongo. Siku zote mimi huwa simwamini kabisa mtu yoyote ambaye anatumia vitu kama hivi, inspekta. Alikuwa anazungumza pale Sergeant Abdalla. Kwa hiyo sasa unataka kusemaje? Hapo inspekta, mimi nilikuwa napendekeza kwamba tunaomba ruhusa yako tuanze kumsaka huyo mwanamke. Kama tukiwatuma vijana wetu huko kwenye mageto ya Ruhanga, Buguruni, Kigamboni, Kawe na Tandale, naamini kabisa kwamba atapatikana tu. Sidhani kabisa kama atakuwa nje kabisa ya jiji mara hii. Alikuwa anazungumza pale Sergeant Abdalla. Inspekta Kombora yeye alitulia kwanza kidogo. Yeye alikuwa na mshuku tu huyu mtunzi Bazo Ramadhani. Sauti katika simu ile ambayo ilimpigia siku chache zilizopita na kumwambia wazi kabisa eti alikuwa anatamani kuua tena, haikuwa ni sauti ya kike, ilikuwa ni sauti ya kiume. Na wala hakuona kabisa kama huyu mwanamke mlevi wa gongo eti angekuwa na haja ya kumwandaa na kumpigia simu askari wa jeshi la polisi kama ile hadithi ya simu ya kifo. Hata hivyo bado alikuwa anaona umuhimu wa kuwazingatia wauaji wote wawili mapema iwezekanavyo, ili kusudi wapate kujua muuaji hasa alikuwa ni yupi. Inawezekana kwamba hata huyo mtunzi Bazo Ramadhani akawa hahusiki na mauaji. Vile vile inawezekana kwamba yoyote kati yao alikuwa hahusiki na kuna mtu mwingine tu ambaye alikuwa anahusika na mauaji. Alikuwa anawaza vile tu Inspekta Kombora kwa hofu, jambo ambalo lilikuwa linazidi kuongeza uzito kabisa katika jukumu lake. Kwa kawaida ni kwamba kesi hii isingemjia yeye Inspekta Kombora ama kikosi chake moja kwa moja. Ingekuwa ni kesi ya kushughulikiwa na vituo vya kawaida tu vya polisi. Kikosi hiki cha 12 kilikuwa chini ya idara maalum ambayo hii inashughulikia masuala makubwa ya mauaji katika jiji hili. Kesi ambayo ilikuwa inaonekana kuwashinda polisi wa kawaida ama kesi yenye masuala ambayo yanachanganya ama hujuma za kiuchumi na kisiasa ndiyo ilikuwa inaletwa mezani kwake. Kwa sasa kesi hii kwake haikuwa ni kubwa kiasi kama hicho, lakini alikuwa ameipokea na kuiomba mwenyewe kutoka majuzi alipopata ile simu ambayo ilikuwa inadai kwamba huyo mtu alikuwa anajisikia kuua. Inspekta Kombora alikuwa anahisi kabisa kwamba huyo muuaji alikuwa anamhitaji yeye. Ndipo sasa Inspekta Kombora aliwataarifu askari wenzake kwamba kama kuna kesi yoyote ya mauaji ambayo ingetokea ndani ya saa 48 basi wamletee yeye. Hata hivyo, Inspekta Kombora hakuwa amemgusia askari yoyote juu ya simu ile aliyokuwa ameipokea, wala hakuwa tayari kabisa kumgusia Sajenti Abdalla swala hilo. Kwa hivyo alimwambia kwa sauti ya amri akisema, "Vizuri sana Sajenti, na wahitaji haraka sana hawa wauaji wote wawili. Mwanamke ambaye tumemjua kwa jina moja tu la Machozi, pamoja na huyo mwandishi wa vitabu Bazo Ramadhani. Najua unajua vizuri kabisa kwamba ni jambo gani utafanya ili kusudi hawa watu wapatikane kabla ya kesho, si ndio? Bila shaka kabisa afande, watapatikana mapema." Sajenti Abdalla alikuwa anazungumza vile. Siku hii ya leo ilikuwa ni siku mbaya sana kwa walevi wa pombe haramu, hasa wanawake, kwa sababu kote ambako kulikuwa kunafahamika ama kushukiwa kwamba kuna maskani ya walevi kulizingirwa na vijana wa polisi na JKT wenye kiu kubwa ya kupima ujana wao. Wanawake wengi walikamatwa na kusukwasukwa na makofi na mabuti ya vijana hao wa polisi, na waliochukuliwa moja kwa moja walichukuliwa, walionusurika walikuwa nanusurika. Mamia waliosalia walichujwa hata wakasalia kina Machozi 40. Ni hao ndio waliofikishwa kituo cha polisi. Huko pia walichekechwa mpaka waliposalia watatu, ambao hawa Walikuwa wanafanana sura pamoja na tabia pia. Ni katika watatu hao ndipo alipopatikana Machozi ambaye alikuwa anatakiwa. Wewe unasema kwamba umekamatwa Luhanga, si ndio? Ndio afande. Ulikuwa unafanya kitu gani huko Luhanga? Kwani vijana wako walikuambia kitu gani bwana askari? Mimi nilikuwa nakunywa tu na kustarehe. Sina jambo lolote jingine la kufanya. Hujui kwamba gongo ni haramu kidini na kisheria pia? Mambo mangapi ni haramu na bado yanafanywa tu afande? Mimi siwezi kabisa kuacha gongo kwa taarifa yako. Bia haitengenezwi kwa ajili yangu mimi wala watu wa aina yangu. Watu kama sisi yetu ni gongo tu basi, kwa hivyo siwezi kuiacha. Alikuwa anajibu vile mwanamke huyu. Sajenti Abdalla akamkazia macho. Pamoja na uzoefu wake wa kutazamana na wahalifu wa kila aina, lakini macho ya huyu mwanamke yalikuwa yanamtisha. Yalikuwa ni macho ya kila hali ya ulevi na wazimu pia. Yalikuwa ni macho ambayo yalikuwa yanatangaza wazi kabisa kwamba lolote linaweza kutokea. Mara baada ya misukosuko yote ya vijana wa polisi ambayo iliacha ushahidi wa jeraha dogo katika mdomo wa huyu mama pamoja na ngeu katika paji lake la uso, macho haya hayakuonyesha kabisa athari yoyote. Yalikuwa ni macho imara kabisa yakimtazama Sajenti Abdalla pamoja na askari wote kwa dharau kabisa, na alikuwa anaonyesha wazi alikuwa na kebehi na kutokujali. Unamfahamu Kitenge Kondokondo? Abdalla alikuwa anauliza vile swali ghafla. Ni mara ngapi unataka nikwambie kwamba namjua afande? Machozi alikuwa anauliza vile pia na yeye. Unamjua kama nani kwako? Ni mara ngapi unataka nikwambie kwamba ni baba wa watoto wangu mimi? Majibu hayo ndiyo majibu ambayo alikuwa anayatoa tu tangu ameanza kuhojiwa swala hilo na askari huyu. Na kilichokuwa kinamshangaza Sajenti Abdalla ni jinsi vile ambavyo huyu mama alivyokuwa anazungumza kwa uhakika kama ambaye alikuwa anaamini kile ambacho alikuwa anazungumza. Sikiliza we mwanamke, sawa? Uko hapa sio kwa sababu ya mzaha. Lakini hili ni swala gumu sana kwako. Kwa sasa nataka uache majibu ya kilevi. Nijibu kikamilifu kama ambavyo mimi nahitaji kujibiwa. Sawa sawa. Na kwa taarifa yako ni kwamba Kitenge Kondokondo ameshafariki dunia. Ameuawa usiku wa jana. Sajenti Abdalla alikuwa anazungumza vile. Alisita kidogo na huku alikuwa anautazama uso wa Machozi kuona vipi ujumbe huu ulikuwa unamwingia, na kama alikuwa anatarajia kuona mshangao ama hofu katika uso wake, basi ni kwamba lolote kati ya hayo halikutokea. Machozi alikuwa vile vile kama mama ambaye alikuwa ametaarifiwa kifo cha panya ama kifaranga tu. Hakustuka kabisa mara baada ya kupewa taarifa hizo. Unasema kweli afande? Ni kweli kabisa Kitenge Kondokondo amekufa? Alikuwa anauliza vile swali polepole. Ndio, amefariki. Ameuawa usiku wa jana. Unaweza kutuambia ni nani kamuua Kitenge Kondokondo? Alikuwa anauliza pale swali Sergeant Abdalla. Ndipo sasa kitu cha ajabu kinatokea katika uso wa Machozi. Anaanza kutabasamu. Lilikuwa ni tabasamu la kutisha kuliko tabasamu lolote la binadamu. Sergeant Abdalla analitazama tabasamu hili na kulilinganisha na tabasamu la sokwe ambaye huyu alishawahi kumwona katika mbuga za wanyama. Mara baada ya tabasamu hilo, Machozi anaropoka kwa sauti ya juu. Amekufa sio? Ameuawa eh? Sijapata kabisa kupokea habari njema kuliko hiyo katika maisha yangu yote bwana polisi. Ndiyo. Namjua nani amemuua. Aliyemuua ni mimi mwenyewe. Nimemuua kwa mkono wangu huu hapa. Alikuwa anazungumza pale Machozi na huku alikuwa anaupunga mkono wake wa kulia angani. Sergeant Abdalla akadua kabisa. Aliwageukia askari wenzake ambao hawa walikuwa katika mshangao pia. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anatarajia jibu rahisi kama hilo. Kwa hivyo sasa mara baada ya kulikubali kama walivyotaka, wakajikuta walikuwa wanatilia mashaka. Nafikiri kwamba dada utakuwa hujui kabisa kitu gani ambacho unazungumza hapa. Hivi hauna habari kwamba swala hili linaweza kukusababishia hukumu ya kifo?
Alikuwa anazungumza vile askari mmoja. Najua vizuri kabisa afande, na nitaingia kitanzini kwa furaha kubwa sana maadamu tu nimefanikiwa kumuua. Ulimuua lini? Ilikuwa ni jana usiku. Saa ngapi? Sikumbuki vizuri ilikuwa ni saa ngapi, kwa sababu sijawahi kuwa na saa. Ulitumia silaha gani? Nilitumia kisu. Alikuwa anajibu vile machozi. Askari walitazamana tena na kisha walibadilisha mtindo na kuanza kumuuliza maswali mfululizo. Walishangaa kweli kweli kuona kwamba huyu mama alikuwa anasimama imara kabisa, akiendelea kukiri kabisa kwamba ni kweli yeye ndiye ambaye amefanya mauaji ya Kitenge Kondokondo. Taarifa hiyo ilipopelekwa kwa inspekta wa jeshi la polisi Kombora, nusura imtie wazimu kabisa. Alimsikiliza Sajenti Abdara kwa makini kile ambacho alikuwa anazungumza, na kisha akakuna kichwa na huku alikuwa anainamia meza, alafu akainua macho yake na kutazama dari. Aliporudisha macho hayo mbele yake yalikuwa yamejaa maswali. Unafikiri kwamba atakuwa anazungumza ukweli Sajenti? Nani afande? Huyo mwanamke au? Sasa hilo ndilo tatizo lenyewe afande. Kusema kweli kabisa hapa ni vigumu sana kukataa ama kukubali kwamba huyo mwanamke anazungumza ukweli. Lakini mwenyewe kang'ang'ania tu kusema kwamba ni kweli kabisa alimuua Kitenge. Achana kwanza na maneno ya mrevi. Hapa kinachotakiwa ni ukweli tu basi. Waruhusu vijana maalum kwa ajili ya shughuli za aina hiyo wafanye kazi yao mara moja mpaka pale ambapo atakapohakikisha kwamba hasemi na anautapika ukweli wote. Sawa sawa. Sawa afande. Alikuwa anajibu vile Sajenti Abdara mara baada ya kupewa maelekezo hayo. Kilichomfanya Inspekta Kombora achanganyikiwe ilikuwa ni taarifa nyingine aliyoipata kwa sajenti mwingine ambaye huyu alikuwa amepewa jukumu la kumpata mwandishi Bazo Ramadhani, mtunzi ambaye Inspekta Kombora alikuwa anamshuku zaidi katika haya mauaji. Sajenti huyo akarudisha majibu kwa redio call ambayo yalimtisha kweli kweli Inspekta Kombora. Majibu hayo yalisema kwamba alipokwenda barabara ya Pugu kwenye kiwanda cha Tegri ambako ndiko Bazo Ramadhani alikuwa anafanya kazi, alipewa taarifa na wakubwa wake wa kazi kwamba Bwana Bazo Ramadhani alikuwa hajafika kazini siku mbili nzima. Na mara baada ya kuhangaika sana walimpata msichana mmoja ambaye huyu alisemekana kwamba alikuwa ni rafiki wa Bazo. Ni huyo ndio aliwaongoza mpaka Kigamboni ambako Bazo Ramadhani alikuwa anaishi. Huko pia walikuta chumba kilikuwa ni kitupu. Jirani zake walisema kwamba alikuwa ametoweka tangu majuzi na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ameagwa. Ni taarifa hiyo ndiyo ilimtia Inspekta Kombora katika mashaka zaidi. Alikuwa anawaza kwamba Bwana Bazo Ramadhani anaweza kuwa popote na anaweza kuwa tena wakati wowote ule. Kwa sasa alimwamuru sajenti huyo kuendelea tu na upelelezi juu ya tabia na mwenendo wa mtu huyo. Maongezi hayo Inspekta Kombora aliyasikiliza moja kwa moja kutoka kwenye hiyo radio call. Unaitwa Bi nani sijui mwenzangu? Mimi naitwa Ashura afande. Ndio Bi Ashura. Unaweza kutusaidia vipi sasa ili kumpata mapema huyo rafiki yako? Na anaweza kuwa ameelekea wapi? Kwanza kabisa afande, mimi ningeomba nisieleweke moja kwa moja kwamba mimi ni mpenzi wake Bazo. Naomba radhi kabisa kwa hilo, lakini ndio ukweli wenyewe. Niliondokea kumpenda sana Bazo, lakini kusema ukweli hapendeki. Hana muda kabisa na mapenzi na hata maongezi tu ajui. Ukitaka kumsikia akiwa anazungumza lazima aongelee vitabu. Mimi mambo ya vitabu siyajui kabisa. Kwa sasa nilikuwa kama najilazimisha tu kwake. Mara kwa mara mnapokuwa pamoja utamkuta kakusahau kabisa. Yuko mbali kabisa katika dunia yake ya vitabu. Kwa sasa kuhusu swala lako afande, siwezi kabisa kulijibu. Hajawahi kabisa kuniamini katika masuala yoyote ya maisha yake isipokuwa tu katika masuala ya vitabu basi. Alikuwa anazungumza pale binti huyo. Sawa. Nashukuru sana Bi Ashura. Lakini sasa wewe unafikiri kwamba Bazo anaweza kuua mtu? Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Kombora. Kicheko laini cha msichana huyo kikamfikia Inspekta Kombora.
Na kisha msichana huyu akajibu. Kilichoendelea mara baada ya hapo kitapatikana katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri tu inaitwa Najisikia Tena Kuua. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.